Alhamdulillah alladhi yamunnu ala qalbi abdihi idha sadaqa fil wijhati ilayhi binuri alhuduri bayna yadayhi, wassalatu wassalamu ala imami ahli alhuduri fi hadrati llah sayyidina Muhammad alladhi qala sallu kama ra'aytumuni usalli. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala ali baytihi wa ashabihi watabi'ihim wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Ndugu mpenzi unayefuatiliza kipindi hichi, ewe muridi, waipata vipi nafsi yako baada ya kusikiza maneno yalopita katika vipindi vilivyotangulia? Je, umevuta hisia katika kufahamu kima na daraja ya neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala anaposema Imamu Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu mno. Je, umeweza kupata maana ya neno hili wakati unapoingia katika sala? Je, umeweza kufuata na kuvuta hisia zako wakati unapobisha mlango wa kuingia katika sala ili kusoma Suratul Fatiha? Neno lako katika swala yako uliposema nimeelekeza uso wangu kwa yule aloumba mbingu na ardhi. Je, uso wako ulimwelekea yeye ama hali yako ilikuwa ya kukadhibisha maneno yako uliokuwa ukiyazungumza? Je, ulipokuwa ukisema inna salati wa nusuki, sala yangu na ibada yangu, uhai wangu na kufa kwangu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni kweli hayo yote ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ama hali yako ilikuwa ya kudanganya, yaenda kinyume na matamshi yako? Uliweza kuvuta hisia, kuweza kukusanya moyo wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati unapozungumza naye au wakati unapofanya hiwar, mazungumzo baina yako na wewe unaposoma Suratul Fatiha? Je, uliweza kuvuta hisia Mwenyezi Mungu aliposema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi, athna alayya abdi, mja wangu amenisifia, majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Vipi hisia yako ilikuwa katika mazungumzo haya? Hata zamani uliposema ni kwako wewe tu, ni wewe Mwenyezi Mungu wa pekee ambaye tunayekuabudu na ni wewe Mwenyezi Mungu wa pekee ambaye tunakutaka msaada. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaposema baada ya mazungumzo yako haya kuwa haya ni baina yangu na mja wangu, hakuna yeyote atakayeingilia maneno haya, na mja wangu atakaponiomba chochote katika haya nitampa. Je, ulimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulihisi kuwa sala yako ndio miadi ya kukutana na yule umpendaye? Ulihisi sala yako ndio miadi ya kuondosha makero na maudhiko katika moyo wako? Je, ulihisi sala yako ndiyo ngazi, ndiyo lift itakayokunyenyua kufika katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyotangulia kuzungumza katika mazungumzo yalopita? Kikao hichi chetu cha leo na darasa na kipindi chetu hichi cha leo ni ukumbusho ambayo itanikumbusha mimi na yoyote ambayo kwamba yosikiliza mazungumzo haya kuwa hudhuru alqalbi ma'a Allahi azza wa jalla, kuwa na utulivu na kuhudhuria moyo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo swala ambayo inaondosha wasiwasi. Kule kuhudhuria kwako ndiko kule kutakapoondosha wasiwasi. Kule kuhudhuria kwako katika sala ndipo kutakapoondosha mawazo mabaya kutokamana na ghafla uliokuwa umeghafilika zamani unapoingia katika sala. Bali haya yote ambayo yataondosha makero, yataondosha wasiwasi, yataondosha mawazo mbalimbali ni matunda ama ni natija ya mujahada. Mujahada ni bidii, upigane na nafsi yako. Japokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumletea mja fathi, ufunguzi, bila kufanya mujahada, akahisi yeye mwenyewe masha Allahu Ta'ala bila mujahada wa kupigana na nafsi na ameweza kupata hudhur katika sala yake.
Lakini katika sunna ya utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, matunda ya haya tuliokuwa tukiyazungumza zamani, mwanadamu anapokuwa na hudhur katika sala ni mujahada na bidii ya kupigana na nafsi yake ili kuweza kuondosha makero yote na kuweza kuondosha kadhia kadha wa kadha. Jambo ambalo wanataja wanazuoni wa sairi ila Allah kuwa hudhur ma Allah, kupata utulivu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zamani mtu anaposwali, mwili wako unaweza kupata hudhur, umeingia katika sala, mwili wako, lakini vipi hali ya moyo wako? Wanasema wanazuoni wa asairi ila Allah, yoyote atakayekuwa na chembe miongoni mwa chembe za kiburi, miongoni mwa chembe za kutaka tarafu, kutaka ubwenyenye na kusifiwa, mwenye moyo huu hawezi kupata alhudhur ma Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu ta'ala min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde na kadhia kama hii. Kwa hivyo inakuwa ni nzito kwa yule ambaye kwamba anajihisi ana kiburi katika moyo wake, anahisi ana utukufu na ukubwa mbele za viumbe wengineo. Ni vigumu sana kupata hudhur, kwa sababu kule kupata hudhur na kule kuhisi kadhia kama hii katika moyo haziwezi kupambana katika moyo wa mwanadamu. Hapa Sayyid al-Habib Ali al-Jifry alipozungumza maneno haya, alipata mgeni kumtembelea katika jalsa yake, naye ni Fadilat al-Habib al-Sayyid al-Sheikh al-Imam al-Allama Muhammad Said Ramadan al-Buti. Huyu ni moja katika wanazuoni wa Sham, wa Syria, na sio tu Sham peke yake, ni miongoni mwa wanazuoni wanaotajika katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu amrahamu. Katika miaka ya nyuma alielekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anajulikana kama shahid, shahidi ambaye aliuawa kwa fitna ambazo kwamba zilizokuwa zimeingia. Lakini siku hii alimtembelea Fadilat al-Habib Ali al-Jifry na akaweza kuzungumza maneno ambayo nitakayoyaeleza baada ya kidogo, baada ya kuelezwa na Fadilat al-Habib Ali al-Jifry. Ufunguzi wa mazungumzo haya kuendelea ni kuwa ni ufunguzi wa kuweza kujua umuhimu wa al-hudhur ma Allah, kuwa na utulivu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudhibiti sala zetu za faradhi na kudhibiti zile nyakati ambazo kwamba tulieleza ni nyakati bora kuswali, na vile vile kufuatanisha hizi sala za faradhi kwa kuswali zile sunna zinazoitwa ar-rawatib. Ar-rawatib ni zile sunna zinaitwa qablia au baadia, kwa kuwa hizi ar-rawatib ndizo zile ambazo kwamba zinaweza kujaza upungufu wa sala ya faradhi iliyokuwa imepungua. Unaweza kuswali ukawa ni mpungufu katika sala ya faradhi, basi zile sunna za arrawatib za qablia na baadia zaweza kuchangia kusaidia katika kuziba pengo na udhaifu na matatizo yaliyokuwa yamepatikana katika sala ya faradhi. Kama vile atadumisha baada ya kudumu hizi kablia na baadia, adumu huyu almurid mwenye kuelekea katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, adumu katika sala ya witri. Kabla ya jalala hakikisha amesali sala ya witri. Adumu katika sala ya dhuha. Sala ya dhuha wanazuoni wanaeleza ni pale baada ya ishraq. Ishraq, jua linapokuwa limechomoza kwa kiasi fulani, linajulikana laenda insha Allah mpaka wakati wa zawal, kabla ya kuingia swala ya faradhi ya dhuhuri. Huo wakati awe atadumisha kwa kuswali salatu dhuha, pamoja na kuvuta istishar, kuvuta hisia zamani anapokuwa anamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, na umuhimu wa kumtaja Allahu Jalla Jalalu, kwa kuwa utajo, dhikri, nyuradi, wanazungumza wanazuoni ni sultanul karb, adhikr wal adhkar wal awrad sultanu al-karb. Hizi utajo tunazomtaja Allahu Jalla Jalalu na nyuradi tunazozisoma sisi tulizofunzwa na Bwana Mtume Muhammad na wanazuoni wa asiri ila Allah, ni bwana wa kuondosha makero, ni bwana wa kuondosha maudhiko, ni bwana wa kuondosha mawazo. Kwa hivyo awe atadumu huyu muja, huyu al-abd, huyu ambaye kwamba ni mwenye kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza, kwa kudumu katika zile sunna za kablia na baadia ili kukamilisha mapungufu ya sala ya faradhi, na kudumu katika uwanja unaojulikana kama meidanu dhikr, uwanja wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuleta hisia ya hudhur ma Allahi Jalla Jalalu, Kuwa na utulivu wakati unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno alipoyazungumza Sayyid al-Habib Ali al-Jifry, alimuomba Fadilat al-Sheikh al-Allama al-Sheikh al-Rabbani al-Allama al-Murabbi, huyu mwanachuoni mkubwa Said Ramadhan Muhammad Said Ramadhan Buti, ili aweze kuzungumza kadhia inayohusiana na mada nitakayofasiri maneno yake kwa haraka, ambao ni sirrul hudhur fi sirri al-ubudiyyati lillah, siri ya kuwa na utulivu wakati unapozungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala iko katika siri ya mtu kujua uja wake, al-ubudiyya, uja wake, ahisi kwa mimi ni mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza Fadilat al-Habib al-Sheikh al-Allama Sheikh Muhammad Said Ramadan al-Buti akisema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat, wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala maghfiratahu wa sitra, wa usalli wa usallimu ala habibina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin wa ba'd. Huu ulikuwa ni ufunguzi wa maneno yake, na akazungumza kuwa mimi nimekuja hapa katika mkutano huu wa Fadilat al-Habib Ali al-Jifry, malengo makubwa ni kuwa nimetaka kuja kusikia maneno yake na kupulika maneno yake, kwa kuwa mazungumzo yake ni kutuliza na kufanya moyo uwe ni mlaini katika hudhuri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye katika tawadhu yake na katika asairi Allah akasema, pamoja ya kuwa mimi naipata moyo wangu katika hizi zama kuwa imekuwa na kaswa, umekuwa moyo wangu umekuwa umesusua, ni mkavu katika kuathirika na maneno ya Allah. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema, na sote hata mimi ninaizungumza, tunahitajia kusikiliza maneno haya ya Fadilat al-Habib Ali al-Jifry. Akasema katika maneno yake, madamu mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea ni mazungumzo yanahusiana na sala, enyi ndugu zangu, lazima tupatilize na tuweze kufanya mulahadha, tupeleleze sana kuwa mwanadamu zamani inapokamilika utumwa wake, uja wake wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huamsha katika hisia zake maamko katika swala yake sana wakati anapomnongoneza Allahu Jalla Jalal. Yani mwanadamu anaposhuka chini akajivunja vunja, akajihisi yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, akajihisi yeye ni kiumbe duni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa zamani anapomnongoneza na kuzungumza na Mola wake kwa kusoma suratul Fatiha, fa inna ubudiyata al-insani tastayqidhu baina jawanihi min khilali haqiqatayn al-ithnain. Hapa huwa kunaamka katika hisia ya mwanadamu, ndani ya mwanadamu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuazimia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuazimia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake alomwamrisha, nayo ni kuwa mnyenyekevu katika utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujihisi kuwa wewe ni mnyonge na mnyenyekevu mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni ujihisi kuwa wewe ni mwenye kuhitajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni ala ajz, umeemewa, ni mwenye kushindwa. Wewe wote, mimi wote ni mwenye kushindwa kusimama na kuweza kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anapohisi raha katika haya mazungumzo ambayo tumeyaeleza, ambao ni kuinuka hisia ndani ya moyo wake ambayo inaweza kuonyesha udhaifu na unyonge wake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Hapa kunatokezea maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika kipindi kilichopita, ni katika maneno ya kwanza, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe peke yako ndiye ambaye tunayekuabudu. Nini maana yake? Ni kuwa maazimio yake ya hakika ya ndani ya mwanadamu huyu inampelekea katika ukubwa na nguvu ambao kwamba kwa hakika nguvu hiyo haitokamani na yeye mwanadamu. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ni mnyonge.
Unaposema iyyaka na'budu, utambue kuwa la haula wala quwwata. Hapa mimi kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sio hila na mipango niliyokuwa nao mizuri pengine au nguvu nilizokuwa nazo, la, bali ni taufiki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka mimi ninapofanya kheri, ninapofanya mazuri, zote hizi ni taufiki za Mola Subhanahu wa Ta'ala, si ujanja wangu. Kwa hivyo natoa wapi ujeuri wa kusema iyyaka na'budu? Ninatoa wapi ujeuri wa kuzungumza mimi na kuabudu ya Allah, ambapo haya yote ninayoyafanya hata kusimama mbele ya Mola ni taufiki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiposa Mwenyezi Mungu akamfungia yule mwanadamu kuwa aseme wa iyyaka nasta'in. Ya Rabbi, mimi ni mnyonge kwa hakika. Ninaposimama mbele yako na kuabudu, bado mimi ni mnyonge. Hata ninaposema ya Rabbi mimi nakuabudu, bado katika hali hiyo mimi ni mnyonge, nahitajia nguvu zako. Na ndiyo hapo unahakikisha katika kadhia ya pili, baada ya kuonyesha wewe ni dhaifu, uweze kutegemeza msaada wako kwa Allah. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie katika kudumu katika ibada. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie katika kudumu katika isti'ana, kukutaka wewe msaada. Ewe Mwenyezi Mungu nimiminie taufik, nizidi kuendelea katika hali hii. Na ndiposa anatueleza fadilat al-Sheikh Muhammad Said Ramadhan al-Buti, kwa sababu mwanadamu yamjilia hali kadha wa kadha, ndio tukatiliwa taufik na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri yake kuwa tuwe tutaswali sala tano. Mwanadamu anatoka katika sala ya dhuhuri anakwenda katika sala ya alasiri, kumempitikia mambo mengi, lakini baada ya dakika kadhaa anarudi kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia maneno haya haya, wewe peke yako ya Allah ndiye ninayekuabudu. Anahisi kuwa yeye ni mnyonge, anahisi kuwa yeye ni mdhalili, anahisi kuwa yeye ni mtu muftakir, ni maskini, anahitajia kwa Allah Jalla Jalalu. Anadumisha neno la pili, anasema wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tu ndiye anayetaka msaada. Anatuambia fadilata Sheikh Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, unapovutika na hisia ukahisi kuwa wewe ni maskini wa mwisho, una majukumu katika jumba, wewe una wazazi, una watoto, una wahitajia mali, wahitajia nguvu yoyote ile, inuka na ukweli utoke katika moyo wako, useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako ndiye ninayekuabudu ya Allah, na wewe peke yako ndiye tunayetaka usaidizi. Wallahi utakuja kuona baada ya ukweli unaotoka katika moyo wako, hautohitajia yoyote, utaishi vizuri, utakula vizuri, utaketi kivyovyote, pamoja na huku unataka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siri ya kudumu katika hali hii tumewaona wangapi na wangapi. Anasema fadilata Sheikh Muhammad Ramadhan Buti, Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, tumeona wangapi na wangapi ambao kwamba walikuwa mbali na utajo wa Mwenyezi Mungu, walikuwa mbali na sala, walikuwa mbali na kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanapokuja kushtakia masala kama haya, na mojawapo anasema Sheikh kuwa miongoni mwa wale waliokuwa akizungumza nao, anawauliza, je, umewahi kumshtakia Allah katika unyonge wako, katika umaskini wako? Umekwenda ukalia ukagagagaga katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasubiri wewe umuite, anasubiri wewe utambue udhaifu wako kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye aliyesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Wewe unaidai kuwa ni dhaifu, wewe unaidai kuwa ni mnyonge, je, umewahi kukimbia ukagagagaga ukajiliza katika mlango wa Allahu Jalla Jalalu? Kwa hakika Allahu Jalla Jalalu anasema katika Al-Quran Al-Karim, idha sa'alaka ibadi anni, ewe ya Rasulullah, watakapokukuuliza wewe waja wangu mimi niko wapi, fa inni qaribun, mimi niko karibu sana, ujibu da'wata da'i. Nini maana niko karibu? Ay sari'ul istijaba liman iltajaa ilayhi, kwa Mwenyezi Mungu ni wa haraka mno kumjibu yule ambaye kwamba amemtegemea, ni wa haraka mno kumsikiliza yule alomuita, Ni wa haraka mno Allahu Jalla Jalalu kumvutia na kumweka mahala yule aliyomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mlango ambao kwamba ni kimbilio yetu ni mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zamani mtu anapofanya haya yote, basi anaweza kuingia katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutufikisha katika njia iliyokuwa mzuri. Anatuambia maneno yake ya mwisho kuwa njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hatua mbili, na mazungumzo haya ameyanukuu kutoka kwa As-Sayyid Al-Sheikh Ahmad Ar-Rifai, moja katika wanazuoni wakubwa wa Asairi ila Allah. Asema aliulizwa, kaifa al-wusul ila Allah, ma huwa as-sabil alladhi bihi nasilu ila Allah, vipi mtu anaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ni njia ipi mwanadamu anaweza kutumia akafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza, antadhaa fiha qadamak ala unuqi, ni uchukue mguu wako ujikanyage kwenye kichwa. Yani maana ujikanyage wewe kwenye kichwa, na maana ya haya ujifahamu wewe kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote. Ujishushe katika mlango wa Mwenyezi Mungu, uwe ni munkasir, uwe ni mwenye udhaifu na unyonge, uwe utahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tasilu fiha ila Allahi, utafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kujidhalilisha na kujifanya mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani idha iltaja'na ila Allahi Subhanahu wa Ta'ala, tukimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mmoja wetu avute hisia kuwa yeye si chochote, na atakapofika katika hali kuwa yeye si chochote, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa yeye ndio kila kitu. Unapofika mmoja wetu akawa amevuta hisia kuwa yeye si lolote, basi wewe utajikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa ni kila kitu. Na hapa ndipo alipohitimisha maneno yake Sheikh Muhammad Said Ramadhan al-Buti. Maneno aliyoyamaliza Fadilat al-Habib Ali al-Jufri aliyamaliza vizuri, lakini katika mazungumzo haya nitayachanganya maneno yake kidogo na maneno yangu ambayo yatachukuana na makusudio ya maneno yake. Jambo la kwanza, amesema Fadilat al-Habib Ali al-Jufri kuwa atatembelewa katika jalsa yake na mwanachuoni mcha Mungu kiasi hichi Sheikh Muhammad Said Ramadhan al-Buti, pamoja ya kuwa yeye Fadilat al-Habib Ali al-Jufri anasema siwi hata kusema ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramadhan Said Ramadhan Buti, hawezi kuingia katika daraja hii, yani kwa utukufu alokuwa nayo. Lakini amekuja katika jalsa yake na huku anasema mimi nahitajia kusafisha moyo wangu yani baada ya kusikia Al-Habib Ali al-Jufri anazungumza kadhia kama hii. Mafunzo tunayoyapata hapa, anasema ndio mafunzo yale yale yalopokewa kutokamana na masahaba. Walikuwa masahaba hawamwangalii mdogo kwa udogo wake, walikuwa wanamwangalia yule mdogo kwa kile wanachokizungumza, kwa kile anachokizungumza. Na mkubwa vile vile hadharauliwi kwa ukubwa wake, kunaangaliwa kile anachokizungumza. Na mimi pia nasema haya ni maneno yangu mimi ninayezungumza binafsi, ndugu yenu Mahmoud Mustafa. Hata mimi sina haki wala sina daraja ya kuweza kutafsiri au kuyazungumza maneno ya Fadilat al-Habib Ali al-Jufri. Pia kwa kutambua hata kuna baadhi watakaoniona na yazungumza haya watakuwa wanasema kwani kumekosekana mtu wa kuyazungumza maneno ya Fadilat al-Habib Ali al-Jufri isipokuwa mimi? Na pia mimi pia vile vile natoa shukrani picha niliyoiona nilipomuomba Fadilat al-Habib Ali al-Jufri aniruhusu niyazungumze maneno haya, maneno yake kwa lugha ya Kiswahili, akayakubali, na anajua kuwa daraja yangu sio katika daraja ya kutafsiri maneno yake. Na hapa ndipo makam tunatakana tuwe nayo, ahibati fillah, tuwe na makamu ya kuweza kusikilizana, na mahali ambapo tumekwenda jongo turekebishane. Hata kama mimi ni mdogo, naam, na najua mimi ni mdogo na sistahiki, lakini ninataraji dua zenu, kama vile nilivyomuomba Fadilat al-Habib Ali al-Jufri atukubalie na akatukubalia. Hii ndio picha ambayo kwamba imeoana alipotembelewa na Fadilat al-Habib al-Sheikh Muhammad Said Ramadhan al-Buti, na mimi kwenda kumuomba. Picha hii imeoana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuhakikisha mazungumzo yetu haya, aweze kutukubalia maneno yetu haya, aondoshe ria katika mioyo yetu, aondoshe kiburi katika nyoyo zetu, aondoshe uchafu wa aina yoyote ya hasad na mengineyo katika mabaya tuliyoyazungumza. Na sasa tutaingia katika kipindi cha pili ambacho kitafuatia maneno haya, na kitakuwa kipindi cha 19 kuzungumzia adhikr, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutaweza kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja? Vipi tutaweza kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na nyuradi, kuwa na timetable ya kumtaja Mwenyezi Mungu Allahu Jalla Jalalu? Vipi tutaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata zile nyuradi tulioelezwa na wanazuoni, zilizopokewa kutoka kwa wanazuoni na wanazuoni mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufunza katika Al-Qur'an Al-Karim na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndicho kipindi kinachofuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah ya Karim, katika kipindi chetu hichi tuondoshe ghil, tuondoshe chuki katika nyoyo zetu, tuondoshe kiburi katika nyoyo zetu ya Allah, tuondoshe sum'a katika nyoyo zetu ya Allah, tuondoshe ria katika nyoyo zetu ya Allah, na kiwe kipindi hichi kitaninufaisha mimi mwenye kuzungumza na wewe ambaye unaisikiliza. Innahu samiun qaribun mujibu da'awat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.